بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darsa yetu ya kitab Al-Adab al-Mufrad للإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى، tulifikia katika mlango babun man daa bituli al-umri, man daa bituli al-umr. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عارم قال حدثنا سعيد بن زيد عن سنان قال حدثنا أنس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدخل علينا أهل البيت، فدخل يوما فدعا لنا، فقالت أم سليم أي أم أنس: خويدمك ألا تدعو له؟ قال: اللهم أكثر ماله وولده وأطل حياته واغفر له. فدعا لي بثلاث، فدفنت 103، وإن ثمرتي لتطعم في السنة مرتين، وطالت حياتي حتى استحييت من الناس، وأرجو المغفرة. رضي الله عنه وأرضاه. سبحان الله. أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه سيما: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدخل علينا أهل البيت. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiingia katika majumba ya Ansar kwa tawadhu aliyokuwa nayo, akiwasalimia na kuwajulia hali zao na kuwaombea dua. Fadakhala yawman fadaa lana, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akaenda kwa kina Anas kisha akawaombea. Faqalat Ummu Sulaim, mama yake Anas radhiyallahu anha, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khuwaidimuka ala tad'u lahu, mfanyikazi wako huyu anayekuhudumikia umuombee angalau na yeye dua yake, yani dua khas. Na sote tufahamu kuwa Anas radhiyallahu anhu alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia akiwa na miaka 10. Kwa miaka 10 akakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtumikia. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dua ifuatayo: Allahumma akthir malahu wa waladahu, Allahumma ikithirishe mali yake na watoto wake, wa atil hayatahu, na umpe umri mrefu, aishi umri mrefu, waghfir lahu, na umsamehe. Anas asema fadaa li bithalathin, akaniombea mimi mambo matatu. Fadafantu 103, nikazika watoto wangu 103.
Mtoto wake aliyowazaa mwenyewe akiwa yeye yuko hai amezika watoto 103. Kana ta'un al-jarif sanata 96 halaka bihi fi 3 ayamin 70,000. Kulikuja taun kipindupindu Madina sanata 96, mwaka 96 Hijria, wakafa katika siku tatu watu 70,000 katika siku tatu. Mata li Anas fi dhalika at-ta'un 80 waladan. Katika hizi siku tatu Anas alifiliwa na watoto 80. Billah alaikum, angelikuwa mmoja wetu amfiliwa na mtoto mmoja akuketiki. Tunavyokosa subra sisi. Anas azika katika hizi siku tatu watoto 80 katika watoto wake. وفي الصحيح قال أنس: أخبرتني ابنتي أمينة أنه دفن من صلبي دون أسباطه وحفدته إلى يوم مقدم الحجاج البصرة سنة 75 أنه دفن من صلبه 120. Mpaka mwaka wa kuja al-Hajjaj Basra mwaka wa 75 ilikuwa tayari Anas ashazika katika watoto wake mbali na wajukuu 120. Amezika watoto wake 120. Allahu akbar. طيب. وكثرة موت الأولاد لا ينافي إجابة الدعاء بطلب كثرتهم. Na kuwa wamekufa watoto wengi wa Anas radhiallahu anhu haimaanishi kutokubaliwa dua ya Mtume sallam ya kuwa na watoto wengi, yani kuwa na watoto wengi nani? Anas. Wala talab albarakati fihim lima yahsulu min alfarah biwiladatihim wal ajri bimusibatihim, sababu tayari wakizaliwa wale watoto yeye hufurahika, hiyo ni neema amemwombea Mtume sallam, na kufa kwao kusubiri kwake ni ajri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo bado watoto wake ni wengi. Hivi wafikiria Anas alikuwa na mke mmoja akapata watoto 120? Tazawwaju alwalud alwadud fa inni mukathirun bikum alumam yawm alqiyama. Kama kweli wanawake wampenda Mtume za sallam na wajua kuwa Mtume za sallam yuwafurahika siku ya Kiyama kuwa umma wake ni wengi, wangelikuwa wao ndio watafutia waume zao wakiwa pili na watatu na wanne, kuonyesha mahaba yao juu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye afurahia siku hiyo na kujifakhiri kwa wengi wa wafuasi wake. Lakini kinyume na ilivyo leo, mtu akishazaa mtoto mmoja bana, maisha magumu bwana, maisha magumu, utatoa wapi senti? Wewe ndio unaitoa riziki. Allah subhanahu wa ta'ala takaffala bil arzaq. Hiyo si kazi yetu mimi wala wewe, ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kazaa mtoto wa pili, asema sasa funga kizazi, tosha, hakuna tena zaidi ya hapo. Mtu akafunga akaenda akafanya mpaka maoperation haswa ili azuie kujifungua baada ya hapo. Kwa nini? Maisha magumu bwana. Subhanallah. Yani hii imefanana na yale waliokuwa wakiyafanya watu wa jahilia ya kuchelea kuzaa watoto wengi, bali kuwaua Kwa kuogopea umaskini. Lakini tuamini kuwa kila anayekuja duniani riziki yake Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia, wala si utajiri wa mtu wala si umaskini wa mtu, yote ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa talat hayati, Anas ibn Malik asema na maisha yangu yakawa marefu sana, yani akaishi umri mrefu. Aktharu ma qila fihi annahu balagha 107 sinin. Katika watu wa tarehe waliotaja miaka mingi zaidi ni kuwa aliishi miaka 107. Wa aqallu ma qila fihi 99 sanatan radiyallahu anhu. Na wale waliotaja miaka ya chini kabisa ni miaka 99. Anas asema hatta stahyaitu minan nas, nimeishi maisha marefu mpaka naonea watu haya, maana nabaki peke yangu katika wale wa zamani, wenzangu wote washakwenda, kila ninayemuona hajui zile zama zake alivyokuwa, alikuwa vipi, kadha, mpaka alipofikia pale. Kwa hivyo kila aliyekuwa naye ni watoto kwake kwa ule umri alioishi, radhiyallahu anhu warda. Kisha akasema wa arju almaghfirata, na natarajia maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake ya mwisho amemwombea waghfir lahu, na umsamehe. Kwa hivyo na mimi natarajia maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yu'khadhu min alhadith, faida ya kwanza, التحديث بنعمة الله تعالى وبما كان من دلائل نبوة النبي صلى الله عليه وسلم. Mtu kuhadithia na kueleza neema Allah subhanahu wa ta'ala alizompa, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na pia kueleza yale ambayo ni dalili za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ma kana min ijtima'i kathrati al-mali ma'a kathrati al-walad wa huwa nadir. Neema ya mtu kuwa na watoto wengi na kuwa na mali nyingi ni nadra sana, si kila mtu hujaliwa neema kama hii. Utakuta maskini ana watoto wengi mashaallah, 15, 20, na yeye mwenyewe hana kitu kimwona, na waishi na wakuwa, alhamdulillah, kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukamkuta mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika dunia, aenda kila hospitali atafuta njia ya kupata mtoto apate, mwisho aomba wa jirani, saidie na mtoto wako nitamlea, amlea kama mtoto wake. Hii ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Kwa hivyo huenda Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtu katika dunia akamkosesha watoto, na hii si naqs, ni mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayepanga. Na ukamwona mwingine Allah subhanahu wa ta'ala hakumfungulia katika dunia, hana utajiri, lakini akampa watoto. Lakini aliyekusanya baina neema hizi mbili bila shaka ni nadra kupatikana, na ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala humpa mja wake. Ikawa amekusanya wingi wa mali na wingi wa watoto. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu katika kueleza wingi wa mali yake asema, wa inna thamarati la tut'imu fi sanati marratayn, watu wavuna mara moja kwa mwaka, Mimi navuna mara mbili katika shamba langu kwa mwaka, haswa ikiwa ni mitende, kwa ni mara moja, lakini yeye shamba lake latoa mara mbili matunda. Na hii ni kuonyesha baraka aliombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika fihi bayanu rafati an-nabii sallallahu alaihi wasallam bi ashabihi al-kiram, faqad kana yatafaqadu ahwalahum, huruma aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya masahaba wake, alikuwa akiwajulia hali zao vile walivyo. Wayazuruhum fi buyutihim wayad'u lahum ودعاؤه مستجاب صلى الله عليه وسلم. Alikuwa akiwazuru masahaba wake, akiwaombea, awazuru masahaba wake, na yeye ana kazi kubwa sana ya kufikisha ujumbe kwa umma, bali ndio alikuwa kiongozi wa Waislamu na akiwazuru Waislamu sallallahu alaihi wasallam, na akiwaombea dua, na dua yake ni yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi dalil ala mashru'iyyati talab ad-du'a min al-ghayr, la siyama min ahli as-salah. Hapa kuna dalili ya kujuzu kumuomba mwenzako akuombee dua aliyekuwa hai, haswa ikiwa ni katika watu wa kheri, umwambie akuombee dua, la bas. Sama sahaba walikuwa wakimwambia Mtume sallam katika uhai wake, naye akiwaombea dua. Ama baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuenda kumuomba waombee, sababu kitendo hicho kitaingia kwenye shirkun akbar, duaul amwat ama alistishfa' bil amwat. Fihi dalil ala anna ad-du'a min al-asbab an-nafi'a. Hapa pia kuna dalil ya kuwa dua ni katika sababu ambazo hunufaisha. Qala Allah Ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema tena, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Atuhimiza na kutuelekeza sisi katika kumuomba yeye, na kuwa tukimuomba atatukubalia maombi yetu na kutupa kile tunachokitaka. Wallahu yuhibbu min ibadihi an yas'aluhu min khairi dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala hupenda kwa waja wake wawe watamuomba katika khairi za dunia na akhirah. وكان السلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم يسألون الله تبارك وتعالى حاجتهم الدينية والدنيوية. سلف الصالح walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mahitajio yao ya kidini na ya kidunia, hatta inna ahadahum idha lam yajid milha ta'amihi sa'ala Allah an yarzuqahu milha ta'amihi, kufikia kuwa mahitaji yao yale madogo ya nyumbani, chumvi ndani ya nyumba ikikosekana, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku chumvi, kwa namna wanavyoomba. Kiatu kikikatika, sa'ala Allah an yu'awwidhahu khayran fayu'awwidhuhu Allah khayran. Hata kiatu kikikatika amuomba Allah subhanahu wa ta'ala yumpa. Wa inna Allah azza wa jalla la yaghdhabu in taraka an-nasu su'alahu, Allah subhanahu wa ta'ala hukasirika kwa wale ambao hawamuombi. Bikhilafi bani Adam, fa innaka idha sa'alta bani Adam almala au al'aun wa kararta dhalika aghdabtahum au ahrajtahum. Kinyume na binadamu, binadamu kila ukimuomba wazidi kumuudhi, na ikiwa hawezi kukwambia hataki, basi utakuwa umemtia kwenye ihraj, basi wakupa tu ile basi. Allahu almusta'an. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, wa in min shay'in illa 'indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Yadullahi mal'a la tughidhuhu nafaqa sahau al-layli wan-nahar, mikono yake imejaa wala haipungui kwa kutoa. Subhanahu wa ta'ala, mkarimu usiku na mchana toa. Kwa hivyo uombe ya akhira yako mwanzo, kisha omba kile unachokitaka katika dunia. Na ukiomba mali, nia yako iwe ni nzuri, huwe utatekeleza haki ile mali Allah atakayokupa. Na ukiomba umri mrefu, pia nia yako iwe nzuri, uwe ule umri wako utautekelezea taa na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu. Ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe watoto wengi, pia nia yako iwe ni nzuri, iwe utakithirisha wale watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika hii ardhi. قال رحمه الله تعالى: باب من قال يستجاب للعبد ما لم يعجل. قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو عبيد مولى عبد الرحمن وكان من القراء وأهل الفقه أنه سمع أبا هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل، يقول: دعوت فلم يستجب لي. في الحديث أدب من آداب الدعاء. Katika hii hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha adabu katika adabu za dua, wa huwa annahu yanbaghi idamatu ad-du'a wa an la yastabti'a al-mar'u al-ijaba. Yatakikana kwa Muislamu kudumisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na mja asione ombi lake limechelewa, yeye aombe tu, isiwe ataomba kisha atasema mbona nimeomba sana lakini ombi langu halikubaliwi, sijajibiwa. Hii si katika adabu, sababu ukishafanya hivyo tu ndiyo ombi lako halikubaliwi. Wa min jumlati adabi ad-du'a, pia katika jumla ya adab za dua, taharri al-awqat al-fadila kasujudi wa baina al-adhan wal-iqama, kutafuta na kujibidiisha kuomba dua katika nyakati ambazo zina fadhila zaidi na dua hukubaliwa zaidi, kama katika sujud na pia baina ya adhana na iqama na thuluthi ya mwisho ya usiku. Nyakati kama hizi iwe ndio utakithirisha kuomba dua. Wa minha taqdimu alwudu'i was-salah ma'a istiqbal alqiblati wa raf'i alyadayn, kutanguliza wudhu na sala, kwa hivyo uelekee qibla na kunyanyua mikono katika kuomba dua. Waweza kwenda ukaswali rak'a mbili baada ya kutawadha, kisha ukanyanyua mikono ukaomba dua kwa kuelekea qibla.
Pia ni katika sababu na adabu za dua, sababu za kukubaliwa dua na adabu za dua. Wa taqdimu at-taubati wal-i'tirafu bidhanbi ma'a al-ikhlas, pia kutanguliza tauba na mtu kukiri dhambi yake na awe na ikhlas. Pia katika jumla ya adabu za dua الاستفتاح بالحمد والثناء على الله جل وعلا, mtu afunguze dua yake kwa kumhimidi na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika al-ityanu bis-salati ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumsifu na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika السؤال بالأسماء الحسنى, kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba kwa kupitia majina yake matukufu mazuri, na nyinginezo katika adabu za dua. Fihi dalil ala anna Allah tabaraka wa ta'ala yuhibbu min ibadihi almu'minin an yad'uuhu. Kuna dalili hapa wa Allah subhanahu wa ta'ala apenda kwa waja wake waumini wawe ni wenye kumuomba, wamuombe wanachokitaka katika kheri ya dunia na akhira. Ingawa hapa katika hadithi hii akaweka sharti ili dua ikubaliwe, an la yastajila ad-da'i, asifanye haraka mwenye kuomba. Fayaqulu da'awtu Allah kadha wa kadha wa madat alayya muddatu kadha wa kadha wa lam yustajab li, nimeomba muda fulani kadha wa kadha na wala sikukubaliwa dua yangu, sijakubaliwa, naomba tu mimi. Akifanya hivyo si sababu ya yeye kuacha dua, na dua ni katika bora wa ibada. Qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada. Kwa hivyo haijuzu kwa mja kufanya istijal, kwa sababu sote tufahamu kuwa mja anapoomba dua, Allah subhanahu wa ta'ala dua kama ile hata iwacha iambulie patupu. Imma Allah subhanahu wa ta'ala atampa kibora kuliko kile alichokiomba, iwe ni kheri kwake, na imma atamuondolea jambo baya ambalo lau kama hakuomba ile dua lingelimpata. Allah subhanahu wa ta'ala yasrif anhu su'an wa sharran la ya'lamuhu, amuondolea shari ambayo yeye mwenyewe hajui. Fayasrifuhu Allah azza wa jalla bisababi du'aihi. Wa imma an yaddakhira Allah lahu al-ijabata ila yawm al-qiyamah, na imma atamwekea maombi yake yale amuitikie na kumjibu na kumpa siku ya kiyama, wakati watu ambapo wahitaji zaidi jambo kama hili limuokoe na adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala atampa wakati huo. Kwa hivyo mahma kan, dua haiambulii patupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni juu ya mja kufanya nini? Kusubiri, juu ya mja kusubiri. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله قال حدثنا معاوية أن ربيعة ابن يزيد حدثه عن أبي إدريس عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يستجاب لأحدكم ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم أو يستعجل فيقول: دعوت فلا أرى يستجيب لي، فيدع الدعاء. نهي حديث Imefanana na hadithi iliyopita isipokuwa kuna ziada, kuna masharti ya kukubaliwa dua. Wa min jumlati shuruti qabuli dua alla yad'u biithmin wala qati'ati rahim, mtu asiombe ithm, dhambi, ovu, eti aomba apawe njia ya kufanya ovu kwa mfano, au aomba jambo baya, au aomba kukata kizazi. Hii haikubaliwi, dua kama hiyo haikubaliwi. Wa alla yas'ama wa yamalla min ad-du'a, yaqulu da'awtu wa da'awtu falam arahu yustajabu li, asichoke kuomba, asiseme kuwa nimeomba nikaomba lakini sioni nikikubaliwa dua yangu. Akisema hivyo, hadha la yustajabu lahu. Na kama tulivyotaja, Allah subhanahu wa ta'ala humpa kheri yule anayeomba dua, imma an yastajiba lahu fayuajjila lahu mas'alatahu, aweza kumkubalia maombi yake akampa pale pale kile anachokitaka. Wa imma an yaddakhiraha lahu, na imma atamwekea kesho kiyama ampe. Wa imma an yasrifa anhu min albala'i biqadriha, na huenda akamuondolea katika shari kiasi cha ile dua aliyoiomba. Fahuwa mustajabun lahu ala kulli hal. Ala kulli hal, dua yako unaiomba Allah subhanahu wa ta'ala huikubali wala hairudishi. Walakin al-insan yastajil wala yadri aina al-khair, wallahu ta'ala yakhtaru lahu ma yuslihuhu. Allah humchagulia mja wake kile ambacho ni kheri kwake yeye, lakini wengi katika watu hawajui. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.